Habari mpenzi mtazamaji wa Gospel on Air, leo ni siku nyingine tena. Mimi kwa majina yangu naitwa Judy Njole na imani ya kwamba unaendelea kubarikiwa na kipindi chako pendwa kabisa. Lakini siku ya leo mimi ndani ya studio hapa niko na mgeni anafahamika sana kwa jina la Brenda. Wengi sana tunaotazama movie mbalimbali pamoja na siri za familia tunamfahamu, na sehemu mbalimbali amekuwa akijumuika katika tuzo mbalimbali akienda kusapoti wenzie wa Bongo Movies wenzie pamoja na sehemu nyingine mbalimbali akiwa anahudhuria. Lakini tutajua pia Brenda anasali wapi na mambo mengine, ila pia kitu cha msingi sana nikufahamishe, nimepata nafasi ya kuweza kufuatilia akaunti yake na nimeona siku ya Januari 2 aliweza kuposti kitu kizuri sana sana sana, nimebarikiwa nacho kiukweli. Nimependa kuhusiana na mwaka mpya, akiendelea kututakia mwaka mpya, lakini pia akiendelea kutusihi tuendelee kumwomba Mungu kutokana na mwaka 2019, na yeye mwenyewe inawezekana mwaka 2019 unafanyika baraka sana. Pia namshukuru Mungu kufika hata mwaka 2019. Kwa hiyo unaweza ukamfuatilia kwenye akaunti yake na ukatazama, anaitwa im_Brenda. Hapo utampata na kila kitu kitakuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho wa Gospel on Air ili uweze kupata mambo mazuri. Karibu sana Brenda.
Asante.
Unajisikiaje kufika mahali hapa?
Namshukuru Mungu. Yeah.
Safi, lakini kabla ya yote nilikuwa nimewaza nikasema Brenda akifika tukianza interview nitamwambia kwanza tuimbe kwanza kidogo tufurahi nisikie sauti yake.
Lakini kumbuka mimi sio mwimbaji. Wala hicho kipaji sina.
Unajua wala kipaji huna.
Kabisa.
Lakini mimi nataka nisikie hata pambio tu.
Okay. Kuna pambio ambao mara nyingi nalitumia sana nalipenda.
Ndio.
Labda nijaribu lakini kuchekana haimo.
Wewe jaribu. Mimi mwenyewe mwenzangu mtangazaji.
Okay. Nasema asante kwa Mungu wangu,
Asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
kwa wema wako, kwa maana zako zadumu milele na milele.
Amina. Wow!
Nimekuambia mimi sio mwimbaji.
Yaani, lakini mbona umeimba vizuri? Hujai kuanza kuimba?
Hiyo sauti ni ya 20. Serious, kwa sababu napenda sana kuimba lakini sina sauti.
Lakini hizi nyimbo za hapa na pale unaziweza.
Ndio hivyo, kwa sababu mimi ni Mkristo napenda kuimbaga tu vipambio, labda napika au naimba tu kwa sababu naimba lakini sina kipaji.
Lakini kwa nini umechagua huu wimbo?
Sio nisemeje, ni wimbo fulani hivi ambao hata nikiwa kanisani au hata nikiwa nyumbani mara nyingi nikiimbaga lazima nilie. Sijajua ni kwa sababu gani. Yeah.
Ni kwa sababu labda una connection na wewe.
Na isiki kama uko kiroho sana hivi. Yeah.
Safi sana. Basi turejee kwenye kazi zako Brenda. Watu wengi sana wanakufuatilia kiukweli hata kwenye gospel na watu wote naweza nikasema ni dunia nzima wanakufuatilia sana, wanamjua Brenda.
Thank you, asante.
Na natamani sasa niweze kujua kwanza kabisa unawezaje kuweza kumaintain hivyo ambavyo unajulikana, kitu cha kwanza kabisa. Hakukuchanganyi, maana kuna mtu mwingine akijulikana fulani akimjua, yani kama kuna kuchanganyikiwa fulani hivi. Wewe kwako Brenda ikoje, unawezaje kumaintain unakuwa kawaida tu kama hivi?
Cha kwanza mimi namshukuru Mungu. Kwa sababu naweza kusema labda kwa sababu ya imani nilionayo. Mimi na imani ya Kikristo. Kwa mara nyingi huwa naamini mpaka hapa nilipofika ni sababu za kiungu, yani ni bila, yani bila Mungu nisingekuwa hapa.
Nisingekuwa
Ndio maana mimi kwangu okay, nikikutana na mashabiki wangu mimi ni star wao. Lakini nikiwa nyumbani au nikiwa na watu wengine au nikiwa kawaida, mimi ni mtu wa kawaida kama nyinyi guys, kwa sababu ustar mimi hawezi kunibadilisha chochote, lakini ustar unakuja tu ambapo mimi nikiwa kazini kwangu. Lakini kama hapa, shoga yangu.
Safi sana.
Yeah.
Mi kiukweli nakupenda sana. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Nakupenda sana, nakufuatilia sana, nabarikiwa na wewe hata hapa Praise TV, wa viongozi wa Praise TV, wakurugenzi na watu wote wanakupenda mno, wakaniambia jamani Brenda aje, Brenda aje.
Thank you. Asante.
Tukawa tunairisha irisha kidogo, lakini no, Brenda aje.
Jamani, asante.
Kwa vitu kama hivyo. Na mimi natamani sana niweze kufahamu katika kazi zako za uigizaji ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetangulia zaidi? Kuna kitu kingine kilikuwa kimeanza au ni uigizaji direct?
Kwanza kutoka timu ya Praise TV, Mungu awabariki sana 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 kwa kufuatilia kazi yangu, na kwa namna moja au nyingine Mungu amenibariki pia kwa sababu Nisingekuwa na kazi nzuri, I don't think kama nyinyi mngeacha shughuli zenu mkaniangalia.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwa hilo na Mungu pia awabariki. Hata hivyo pia nashukuru kwa kunialika. Okay, turudi kwenye pointi yetu.
Sawa sawa. Mm.
Kabla ya hii mimi nilikuwa mtangazaji kama wewe.
Mm.
Yes. Nina taaluma ya uandishi wa habari, nimeisoma kutoka kwenye chuo cha uandishi wa habari cha DSJ pale.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Yes, na diploma.
Mm.
Nikafanya kidogo lakini naona mimi kipaji changu kilikuwa huku.
Mm.
Yaani nilikuwa nahisi au tangu hapo awali nilikuwa na wish kwamba siku moja mimi niwe, yani niwe mkubwa, yani niwe star fulani hivi wa movie, yani kwa sababu yes, ni ndoto yangu kubwa, sio leo wala jana.
Mm. Mm. Ah, okay.
Nilikuwa nakaa namuomba Mungu sana sana kwamba siku moja na mimi yani watu wapite wao wananiangalia, yani like yule pale.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Yeah.
Eh, mm, mm.
So sio leo wala jana, na hii sio kitu cha kwanza. Nimefanya vitu vingine vingi, nimefanya biashara kama hivyo ninavyokuambia, nimetangaza, nimefanya vitu vingine vingi, lakini nadhani wakati wa Mungu ulikuwa hujafika wa mimi kujulikana, kwa sababu hata kupitia TV mtu unaweza ukajulikana, lakini nadhani Mungu wangu alikuwa amesema mimi sehemu yangu ya kutoka ni yes, na ndio maana sijatumia hata nguvu nyingi, kipaji tu yani mpaka wewe, mpaka timu nzima Praise.
Mm. Mm. Ni kweli. Eh, ni kweli. Eh, ni kule kwenye uigizaji. Mpaka leo. Mm. Ni yani jamani. Sisi tunafurahi sana. Lakini Brenda kama Brenda, tunatamani tuweze kufahamu majina yako.
Yeah.
Unaitwa Brenda, ili ndio jina lako ama Brenda limetokea wapi?
Hapana, mimi jina langu kamili naitwa Neema Walele, ni mzaliwa toka Tabora, kwa hiyo mimi ni Mnyamwezi.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ehe.
Yes.
Ndio.
Nina mtoto mmoja, nina familia.
Mm. Ndio.
Yes.
Hapo sasa mambo yanafanya hivi. Safi sana.
Yes.
Mi nimebarikiwa sana na wewe, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo unakuwa unavifanya kupitia uigizaji.
Asante.
Unajua sisi hatuelewi kitu, tunaona tu movie tayari imekamilika, tunaona tu Brenda pale unaigiza, ah, huyu hapa angefanya hivi. Maana sisi ndo tunakuwaga yani tuko vizuri kusema jamani huyu Brenda mbona kaenda hivi, vitu kama hivyo.
Yeah. Mtafikiri mnaona ya.
Hebu tufahamishe changamoto gani unakutana nazo na kuhusiana na kazi yako.
Changamoto kiukweli ni nyingi kama nilivyokuambia, kwanza mimi na familia.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu hata niliye naye kwa sababu kwa namna moja au nyingine.
Eh.
Mungu akubariki wewe mzee kwa sababu ananisupport.
Mm.
Ya hicho ni ndio kikubwa.
Ndio.
Alafu tukija kwenye changamoto sio kubwa mimi nasema kwa sababu hakuna mafanikio ambayo hayana vikwazo. Hata kwenye kazi zetu hizi pia tunakutana na vikwazo vingi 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 sana.
Ni kweli.
Saa nyingine unaweza kukutana labda umeenda kwenye kazi ya mtu anaanza kuapproach.
Mm.
Kwa sisi watoto wa kike ni changamoto, umeona eh?
Mm. Mm, mm.
Au labda umekubaliana mkataba wa mtu, labda let's say tunafanya kazi yako kwa wiki, labda wiki moja inaenda wiki mbili. Kwa hiyo lazimika kazi ya mtu mwingine uache.
Mm.
Kwa hiyo pia ni changamoto. Au saa nyingine mnaweza mkaenda location mkakuta nyumba ambazo mnataka kuzitumia wenyewe wamefunga.
Eh.
Umeona?
Mm, eh.
Kwa hiyo tunakutana na changamoto nyingi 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 sana kwenye kazi zetu, lakini kwa sababu tunaamini Mungu au kwa sababu tunajua tunachokifanya na Mungu wetu yuko upande wetu, ndio maana mnaona jamani mambo yanaendaga hivi, hatujawahi kukata tamaa.
Mm. Mm. Yanaenda sasa vizuri sana.
Yes.
Na katika kazi yako ambayo unaifanya, kuna mtu ambaye unamwangalia, ulikuwaga unamwangalia zamani kwamba mimi napenda yani yule anavyoigiza, au napenda ninatamani siku moja niwe kama yule, au
Yeah. Of course yes. Mimi nitakuwa muongo jamani.
mm.
Mimi naomba tu niseme ukweli. Nilivyokuwa mdogo, kwa sababu mimi nimeanza kuigiza zamani sana, ila sikuwahi kupata nafasi.
Mm.
Baadaye nikaja kuingia tena mwaka 2007.
Ah, okay. Mm. Mm.
Kipindi hicho kuwa kuna nani moja ilikuwa inaitwa sijui She's My Sister.
Eh, She's My Sister. Ya kina nani?
Kuna ukiacha hiyo, kuna filamu ya kwanza kabisa alichezaga Mona Lisa.
Mm, mm, mm. Ah, eh.
Ilikuwa inaitwaje sijui.
Mm.
Kiukweli yani from there yule dada nikakuwa na mtunuku.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikakuwa shabiki wake sana, alafu nikikutana na watu wananiambia umefanana na Mona Lisa, basi nasikia raha.
Jamani, basi ndo kabisa.
Lakini ukichunguza kiukweli kabisa mimi na yule dada hatufanani hata kidogo.
Na hivi
Ila tu kuanzia pale nikakuwa ni mtu ambaye namwangalia, ni mtu naangalia kazi zake, nikajikuta nakuwa sijui yani nakuwa shabiki yake kwa sababu hana skendo, yani hayuko kwenye ndoa lakini kazi zake zinaenda vizuri.
mm. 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 Eh. Mm. Ndio.
Inawezekana kweli ana mabaya yake lakini amejaribu sana kuyaficha, umeelewa?
Mm. Sawa sawa.
So kuanzia pale nikasema mi one day yes, Mungu akinifanya nitoboe nitaishi kama yule dada.
Mm. Mm. Eh.
Na ni kweli dada, we Mungu akubariki uliko, kwa sababu naweza kasema kwa namna moja au nyingine umenifanya mimi nimekuwa hapa.
Safi sana. Tena.
Mimi sina skendo, unajua.
Sawa, ni kweli.
Labda skendo zinifuate, lakini Sina skendo kwa sababu nakuangalia sana we dada.
Mm.
Yani Mona Lisa, I love you wherever. Tulishakutanaga na huyu dada lakini hatujapata nafasi ya kuongea, na kila interview najaribu kumwambia we dada, najua utaniona, utaiona tu hii. Hamna namna.
Kabisa, kabisa.
Yani wewe ni role model wangu kwa Tanzania nzima na kuangalia dadangu. Kwa hiyo ukiumba, mamangu si utaniumbisha lakini sitaiumba.
Na wewe huko nyuma Brenda. Natamani niweze kujua Brenda, mitandao ya kijamii inakusaidiaje wewe, ma Instagram, ma YouTube huko na sehemu nyingine nyingine, Facebook, zinakusaidiaje kama Brenda? Maana kuna watu wengine bwana ni shida. Nadhani wewe mwenyewe unaelewa mitandao ya kijamii vile ambavyo watu wanaitumia.
Mimi siwezi nisemaje, mimi namshukuru Mungu sana guys. Sana sana sana. Labda ni kwa sababu nimejiweka karibu na Mungu.
Ndio.
Na ndio maana huwezi kukuta skendo sehemu yoyote.
Ndio.
Labda ni vile ambavyo mimi nimeamua kuishi maisha ya kwangu. Kwa hiyo naweza kusema mimi mitandao inanisaidia sana sana kwa sababu kwanza napata interview nyingi sana. Sana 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 na mashabiki wangu karibia 95% wanatoka kwenye mitandao. Na wengi mpaka mwingine anakufuata na labda anakuambia mimi napenda hiki, naomba nisaidie hiki.
Ndio.
Na maana watu wamekuona, wamekusoma, wamekuelewa, ndio maana anaomba hata mpaka sometimes misaada, mtu umsaidie kitu fulani kwa namna moja au nyingine. So kwangu mimi mi mtandao wa kijamii kwa kweli the best, na ndio maana unikute nimeposti vitu vya ajabu kwenye Instagram yangu. Kwa sababu kule ndo ambavyo watu wangu mimi wanamjua Brenda.
Sawa sawa.
Yes, yes, yes.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Na labda unazungumzia vipi kwa wale ambao wanaposti vitu vichafu? Unajua kuna mtu mwingine anaposti kitu mpaka kinamletea matatizo yeye mwenyewe. Unazungumza vipi?
Mimi naweza nikasema ni kutokujiamini. Yeah, kwa sababu kama mtu unajiamini au kama we ni mtu ambaye unafanya kazi zako nzuri, mfano mimi Brenda nafanya kazi nzuri au labda mimi naigiza au labda nafanya music, kama una uhakika kabisa 100% kazi yako ni nzuri au muziki wako ni nzuri, I don't think kama unaweza ukavaa naked afu ukapiga picha. So what? Kwa sababu mwisho wa picha au mwisho wa skendo, skendo huwa zinafikia mwisho.
Ndio hapo.
Okay, zikishafikia mwisho kuna nini tena kipya?
Na hapo sasa picha lina.
That's why mimi naonaga hamna sababu. Ninachoamini kwamba kitu ambacho kitakupa kiki au kitakupa impact ni kazi nzuri tu.
Sawa sawa.
Ukifanya kazi nzuri kila kitu kinakuwa clear na kazi zinasambaa.
Kizuri pia.
Kama hivi nakuuliza wewe umenifahamuje?
Nimekufahamu kwenye kazi.
Umeelewa? Ndicho ambacho mimi nakimaanisha. Yes, kwa hiyo sioni sababu ya wao kuendelea kufanya hivyo.
Sawa sawa.
Amini unachokifanya, muombe Mungu. Kama mtu au mtu anajijua ana kipaji, tumia kipaji chako vizuri, kitakupa hiyo impact ambayo unahitaji.
Sawa sawa.
Haina sababu ya kufanya vitu ambavyo havinini, mwisho wa picha unafungiwa. I don't think. Jamani guys, hebu tubadilike, hasa sisi watoto wa kike. Kwa nini tumekuwa rahisi yani kiasi ya kwamba yani mtu anaona kama mwili wake tu ni kitu tu cha kawaida tu cha kuanika. Hivi jamani, waume wenyewe tutatoa wapi?
Aise jamani, niko na Brenda hapa, tunaendelea kupiga story na tunaendelea kuenjoy kama ambavyo unatutazama. Brenda, wewe ni msichana mrembo sana, ni msichana mzuri sana.
Nilikuwa sijui.
Sasa natamani sana kuweza kufahamu, umetuambia kuna changamoto zipo unakutana nazo, lakini hebu tuzungumze kwenye changamoto za wewe the way ulivyo, maana kazi yako unayoifanya yani ni kazi ya kukutana na watu wengi, unaenda kwenye matuzo watu wengi, una movie, una shoot movie watu wengi, yani ni kazi ya kujulikana.
Yes.
Hivyo ulivyo hakukuletea yani mpaka ukasema jamani, kwa nini iko hivi jamani, yani vitu kama hivyo, hakukuletea shida yoyote?
Yeah. Shida kiukweli ipo. Changamoto ndio hizo. Mi sihitaji changamoto ambapo nilikuwa nimekutana na mashabiki zangu. Kwa sababu bila wao hamna Brenda, kwa sababu wao ndio ambao wanaangalia kazi zetu. Ila changamoto za nyewe wa baba jamani, Mungu anawaona. Kama ni mtu wache na sisi tuna familia zetu.
Jamani.
Yaani changamoto naweza kusema ni hao watu, jamani, mtu ache basi hata kidogo. Tuna familia zetu guys. Sio nisemeje, yani kila mnayemuona kwenye TV au kila mnayemuona popote au mtu yote maarufu jamani, anakuwa na familia. Kwa hiyo please, kaa basi na wewe, najua una familia yako, kaa na familia yako kwa sababu mwisho wa picha wengine wana lose control. Yes, kwa sababu wengine utakuta na nyewe baba nyinyi tabia zenu sio nzuri. Unamkuta mtu hana kagari afu unampa kagari. Sana ashawishika jamani. Hebu msifanye hivyo kwa sababu haya sisi yaani nyinyi ndio ambao mnatufanya au mnaowafanya wengine wanaonekana hawana misimamo au ikaonekana karia yetu sisi yani haiheshimiki just because of nyinyi watoto wa kiume. Jamani, hebu heshimuni basi wale watu ambao mnaona mule kwamba na wao pia wana watu wao. Alafu hamna binadamu ambaye hana tamaa.